Sanduku likajiinua juu. Akapea mtoto wazazi wake. Kuna watu wanafaa kurejeshewa watu wao. Ngai wa matu-inĩ anga ndũranyita. We ũragio nĩ 2,000 ndĩragwĩtia ũmũthĩ na 400. Ndĩrenda gũkwĩra kwĩ Ngai ũcokagia andũ muoyo. Na ĩkorwo nĩ athire kũgĩra Lazaro kaburi-inĩ, nĩ kũrĩ andũ tũbatiĩ kũgĩra kaburi-inĩ kũrĩa marĩ. Nikwambia juzi, jiandae kurudiwa na mtu wenu. Leo neighbor, unafaa kujiandaa sana. Ama hii kazi Yesu hakufanya tufanye siaman. Wenda kujia huko nĩ kũriũkia kwambia sana. Ũyũ ti mũndũ wariũka. Ũyũ ti mũndũ. Woywo na igũrũ erwo kĩra. Ngai akamũtiranyita. Na nĩ mamũthekereire rĩu Njoroge nĩekwanjia kuoneka ta ekũgũrũka wacije. Walimchekelea wakaona mtu huyu ameanza kũgũrũ. Walichekelea Yesu. Walichekelea Yesu hapo walisema walimchekelea waliona huyu mtu ameanza kukua mwenda wazimu. Araira kariũkie mũndũ ũkuire na athimwo ndagĩtarĩ e mũico. Walimchekelea. Basi alichukua mama yake na baba yake wakaenda kwa mtoto, akashikwa mkono, akainuliwa na wakawa hai. It is our work to revive people. Hallelujah. It is our work to go for those who died illegally. Mana kwĩra ũguo rĩrĩa ngũgwĩta gũkũma. We ũke rĩu wetereire kiũndũ gĩkũmakie. Maeko Lazaro nĩ ariũkire. There is people who should come back to their life. Hallelujah. Hii kazi yote inafanyagwa na watakatifu. Na kanisa sisizo na mchezo mahali. Kanitha we. We. Hinya ũrĩa ũharũrũkaga gaburi no akũgĩra mũndũ gaburi-inĩ rĩ, ndũngĩkorwo hau ũcoke ũthake na Ngai rĩngĩ. Hiyo nguvu iliteremka wakati wa Yesu ikamtoa kaburini, iko hapo tuitishe pia, iko mbinguni imelala kule hiyo nguvu. Ekuo ĩkomete kũu ya kũriũkia andũ, ithuĩ twĩtagia deliverance na healing. Nĩ kũrĩ hinya ũngĩkoragwo gabatici kũu, gũtirĩ Ngai ũgirĩtie tũwĩtie. Ingia kaburini, roho wa Mungu kama nguvu za Jehova zitetemeshe area mzima. Na niĩ ndĩ na Emmanuel ndiaragia ndeto hatarĩ. Hivi karibuni utajionea.
Amen.
Mwambie hivi hiyo ni hivi karibuni utajionea. Haleluya. Hatuwezi da. Na ndio sababu nakwambia kasipendi mazizi. Oh! Mazijai. Mazizi. Mazizi unaenda tu kudanganywa, kudanganyana. Ni Mungu alimpenda. Nikukuuliza siku ingine, Mungu akikupenda akuue. Yeah? Mungu akipenda mtu amuue. Twaraiga haha ũrĩa nyendire, ũrĩa ndĩmwathĩkĩire. Ũraigua aranjĩrĩra makuo ma goro na kũrĩa wega na gũtunguha na gũthiĩ kũraihu. Rĩu atĩ anyende nũmithie baba, ndĩmũtige na inyuĩ. Anipenda niumize baba, nimwache na nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema akaamuka na kijana na akapea wazazi wake. Haleluya. Nikakwambia jana juzi Friday, jiandae kurudiwa na watu wenu. Tell your neighbor be very ready. Onokorwo mwene njũĩ mũtikametĩkĩra raithi rĩ. Mũhunjia nĩ kwamba gũikarania na ũyũ. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao. Mũndũ ariũka amba kũmaka. Ĩno ona mũthuri ũcio ndamũhoera haha, mũthuri ndahoera haha, ndona nagũgwa rĩ. Nĩekũrigĩ wakati mtu anafanya deliverance ya jijuangi. Rĩu ndona acoka eka maitho. Haya. Bwana asifiwe. Akashikwa na mshangao mkuu, akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akamuru apewe chakula. Haleluya. Haleluya. As we be serious in God, he is ready to do a lot. Na kwĩra kwĩna andũ tũthikĩte kaburi-inĩ, niĩ ndiga kaburi ka roho. No tiro kĩnjara ndeto cia roho mũtheru. Atĩ kĩroho. Tumefufua kazi za watu, maisha ya watu, boma nyingi zimerudi sawa. Sasa maandiko hapa haisemi mambo ya spiritual, anaongea mambo ya kijana fulani alikuwa amekufa. Irigare na miaka 12. Aliendewa na Yesu mahali alikuwa amera, akashikwa mikono, akaamukiwa, akapeanwa kwa mama yake na baba yake. Bwana asifiwe. Wakati utafika nikwambie tuendee mtu wenu, be very ready. And I'm serious in God. I'm serious in God. Kama tugathekererwo kũu wa ũrĩa, rĩrĩa andũ mekwamba gũgũthekerera gĩtheko no nginya. Mũhunjia Njoroge athiĩ kũriũkania Mũrang'ai. Nyama nĩ yoka gũkua hinya. No kangĩ. Rĩrĩa mũndũ kaburi.
Wenyewe alizikwa na akakufa na Jehova ametewa kaburini. Haleluya. This hatuko tuna nguvu ya uponyaji na deliverance. Kuna nguvu mpaka ile ilishuka sababu ya Yesu inafaa kushuka sababu ya wengi. It is our work as believers to raise people from the dead. Na nahubiri hivyo online ndio nisikike Kenya mzima. Okorwo ni kugĩcamba gĩcambe Kenya ng'i. Nasikia Kenya mzima. Unajua by kesho kuna watu wasikia mchungaji anaita Jobe pale. Bwana asifiwe. Hiyo ni maandiko na iko pale tuisome bila kuiogopa. Haleluya. Ndio Yesu anaambia mkubwa wa sinagogi, don't fear. Ona wewe kanitha ĩno niĩ ndĩrakwĩra ũige guoya thĩ. Tondũ wĩra wĩ mbere. Tena ũcio kibarua iko mbele. Watu wengine hata walienda kwa mioyo yao ikikojewa tu Yesu arudi itaenda kwa shetani. Hakuna haja. Haleluya. Angalia neighbor mũriũ wa makioniki, muria makioniki. Lazaro aliendewa, huyo kijana aliendewa, wengi waliendewa. Sisi hiyo kazi nani akwambia hatufai kufanya? Wasijei. Yesu hakuna kazi mipaka aliacha kama imetuwekea kwa hii kazi. Alisema ponyeni watu, ng'ombe watu wapate wema wangu, na kuvuvua pia ni kazi yetu. Today as we go to this that level, hakuna wakati niguo mamu akũrĩa mwĩhoko tu. Mamu tageithia andũ ũguo. Ũrĩa etagwo wa Njoroge. Acio ndĩrakwĩra ndũrakua narua, nĩkĩ watinda ũkĩmaka? Ta ũrĩa wa Njoroge makobi mega. No ũrakwĩra nĩũrakua narua wa Njoroge. Ũngĩkua nĩguo tũgakuohora wĩna mĩaka wĩ harĩa 117 nĩ 18 na kũu. Rĩu ũgĩtanuka cũrũ rĩ, wakati utakuwa unatafuna uji, tafuna maziwa, umegawa mashamba yako na nini, saa hiyo tunaweza fanya. Lakini kwa hii kanisa hata ujikubize. No iwa hinya wako wakũriũkia nĩ ta waharũkio nĩ Ngai. Rĩu ũthiĩ wĩkuithia nini? Ndũrakua narua. Enda ukijikubize tu kidogo. Haleluya. Tutakuja tushangaze watu. Tuambie fungua hii mdomo, hata usifungue sanduku yote, fungua hapa, atatokelezea hapa kwa hii. Ha monagĩrwo hingũra ho. Njoroge arotigwo hau ĩika. Niache hapo peke yangu. Tondũ angĩona hakwa mena hinya ũngĩmaka mũno nawe. Ũngĩrigwo unaweza zindwa miwa yenyewe imevunjwa na nani na matirauga marĩe. Magĩtũgũtaga macani cai na magũrũ. Aya ona gũkũ. Hallelujah. Tell your neighbor you have a lot to do before the Lord. Msalimie mwambie kazi yetu ni mingi sana mbele ya Jehova. Si Mungu abariki sana. Inua mikono juu tuombe sababu ya Jehova. Bwana asifiwe. Maana inasema ya kwamba alimkuta akamvua na maisha yake ikakuwa mengine na mtoto akakula chakula tena. Haleluya. Na wakawa na maisha yake mazuri. Bwana asifiwe. Na kama Mungu atatufulia maisha mengine yote, fanya nikuambia kwamba watu wa Mungu sio kukufa ovyo ovyo, kuna Mungu mbinguni anakuaga na jawabu. Haleluya. Inua mikono. Jehova tunasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu Jehova Jireh. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mwokozi umetupenda jioni ya hii masaa mema. Umetuongeleza Mwokozi. Umetuonyesha kwamba uko na upendo na sisi na kazi ambayo tunafaa kufanya ni kubwa. Tunainua jina lako Jehova. Mwokozi tunasifa sifa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Mungu wa mbinguni. Neno lako limetunenea ya kwamba tunafaa kuwa wakubwa, tunafaa kuendelea na kuwa na maisha mazuri Jehova. Tuomba kibali juu yako zaidi ya maisha yetu Jehova Jireh. Tuomba uzidi kutuongoza tunapoelekea katika hii jambo lingine ambao ni harambee iko mbele yetu Jehova. Tuongoze kwa kila jambo. Umesema ya kwamba sio tu kuombea watu wapone, sio tu deliverance, hata kazi ya kufufua Jehova Mwokozi inakuwa mikononi mwetu Bwana. Tumejifunza muda mrefu, wakati mwingine mwoga umetuzoga. Tuomba kibali juu yako ikashuka sababu ya kazi iliyo mbele, sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Hiyo kazi haijafanywa tu na mtu mmoja duniani, imefanywa na wengi Jehova Jireh, ya kufufua wengine Mwokozi. Naomba kibali yako Jehova iwe juu yetu, ika tunaposoka nayo mambo zidi kuonekana na breakthrough yako, kwa sababu wewe ni Mungu. In the name of Jesus we pray and we believe. Ni hivyo ni hivyo. Asanteni, Mungu awabariki sana. Tendee mambo.